Well, baada ya Diamond Platnumz kukosa tuzo za BET ambapo zilitolewa usiku wa jana kule nchini Marekani, of course maneno yamekuwa ni mengi sana, kila mmoja akijaribu kuzungumza lake analolijua, lakini kila mmoja pia akitaka kujua sababu zinazomfanya Diamond Platnumz akose tuzo kwa mara ya tatu. Nakumbuka kuwa nominees kwenye different categories Diamond Platnumz not only this year, yani sio kwa mwaka huu tu, 2019 aliwahi kuchaguliwa, lakini pia 2020 aliwahi kuchaguliwa, lakini mwaka huu pia alichaguliwa kwenye hiyo categories ya Best International Act, unaona. Lakini ndo hivyo, tuzo imeenda kwa Burna Boy, na hapo ndipo mjadala ulipoanza. Na kama unavyofahamu, Diamond Platnumz alipata vita tangu siku ya kwanza anachaguliwa, maneno yalikuwa ni wengi sana. Sasa kila mmoja amejaribu kuzungumza, kutoa sababu zake, na watu wengi pia wakatamani kufahamu sababu ambazo zimefanya Diamond aweze kukosa hiyo tuzo. Kuna peji kadha wa kadha ama kuna watu kadha wa kadha wamejaribu kudadavua sababu, nitakusogezea hapa, lakini kitu ambacho watu wengine wamesema, wanasema kwamba eti Diamond Platnumz ni laana ndiyo inayomsumbua. Yaani unafahamu namna ambavyo mambo yalivyokuwa miezi mitano iliyopita mara tu baada ya Ricardo Momo ambaye ni kaka wa Diamond Platnumz kupitia kipindi cha Mashamsham pale kuzungumza kwa habari ya kwamba yeye na Diamond Platnumz wameshare baba, na akaja mama yake na Diamond ambaye ni Mama Dangote akaja akathibitisha hilo. Mjadala ukaanzia hapo, na baba alifunguka maneno mazito sana yule mzee Abdul ambaye tulikuwa tukifahamu kama ndiye baba yake mzazi, kumbe alikuwa ni mlezi. Alizungumza maneno mazito sana. Tangu kipindi kile watu wengi sana hawakupendezwa na lile jambo na walimtaka Diamond Platnumz aende akaombe msamaha kwa yule nani, kwa yule baba, lakini sicho ambacho kilikuwa. Sasa kutokana na ile ambalo limetokea, watu nimeona baadhi ya watu wanasema kwamba laana ya yule baba inamsumbua sasa hivi Diamond Platnumz. Kutokana na yale ambayo yametokea, yule baba alikasirika, aliumia zaidi, na unavyofahamu laana za wazazi huwa zinatembea. Jamani, laana za wazazi huwa zinafika panapostahili kabisa, huwa zinaharibu kabisa, unaona. Kwa hiyo watu wengi sana wameamini katika hiko. Unafahamu namna ambavyo ilivyokuwa. Japokuwa tu kila mmoja anazungumza lake, wengine wanasema ushindani ulikuwa ni mkubwa, lakini wengine wametoa sababu kwa maana ya kwamba Diamond Platnumz ana ile tabia ya uselfish, tabia fulani, na ndio maana wengi sana wamempongeza, lakini kuna wale ambao wamemwambia Diamond Platnumz pata funzo, yani jifunze, ukirudi Tanzania anza kubadilika, kwa sababu wanachoangalia sio mziki tu, wanaangalia hadi lifestyle yako. Kwa wengine wakamwambia Diamond, miongoni kuna sababu ndogo ndogo sana zinamfanya mtu akose tuzo, wala si kubwa, unaona. Kwa hiyo unatakiwa ujifunze kupitia kwa watu wenzako hao ambao wamepata tuzo, akina nani, akina Burna Boy na vitu vingine kama hivyo. Lakini kitu ambacho tunatakiwa tufahamu ni kwamba unajua Afrika ina nchi kama 54, na katika kategori ambayo alichaguliwa Diamond Platnumz zilichaguliwa nchi mbili tu za Afrika. Ilikuwepo nchi ya Nigeria na ilikuwepo nchi ya Tanzania, unaona, ambapo Nigeria kulitoka Wizkid pamoja na Burna Boy. Kwa hiyo na washindani wake au akina Wizkid sijui ni na Burna Boy ni watu ambao kweli kabisa ni biggest artist in Africa. Kwa hiyo kitendo hicho cha Diamond kuwa recognized kwenye hizo categories ama na kutajwa hapo kwa nominee ni jambo ambalo limewafanya Tanzania pia waamini tumeshavuka stage, ukizingatia si mara ya kwanza. Unaona ni mara ya tatu, lakini kitendo cha kukosa kwa mara ya tatu ndicho kinachowaumiza wengi, kwamba kitu gani ambacho kinamfanya Diamond Platnumz aweze kukosa tuzo jamani kwa mara ya tatu? Je, ni nini ambacho wanavyo wengine Diamond Platnumz wetu hana? Unaona? Kwa hiyo baada ya hapo sasa kila mmoja akajaribu kutafuta sababu, na ndio tumefikia huko ambapo tumefikia. I mean, watu wengine kuzungumza kwa habari ya kwamba Diamond ni laana ndio ambayo inamsumbua. Unafahamu baba mzee Abdul ambaye kwa sasa tunamfahamu kama ni mlezi wa Diamond Platnumz alisema kabisa kwamba Diamond Platnumz kwa sasa yeye afanya nini, hamtambui, kwa sababu tayari yule mama alishaanika kwenye media, basi na yeye hana budi kuanika kwenye nini, kuzungumza kusema kwamba kitu ambacho angekitarajia kukiona kwa haraka kabisa ni Diamond Platnumz kutotumia majina yake. Yaani asitumie kabisa majina yake, kwa maana kwamba tulikuwa tunafahamu Diamond anaitwa Diamond Nasib Abdul Juma, yani Nasib Abdul Juma Isaac, kitu kama hiko. Sasa alitamani hayo majina yabadilishwe, kwa maana kwamba tangu ijulikane kwamba mzee wake anaitwa Salum Eid Nyange. Kwa hiyo ingekuwa sasa hivi tunamuita Nasib Salum Eid Nyange, sio tena Nasib Abdul Nasib Juma Abdul sijui Isaac na mambo mengine kama hayo. Kwa hiyo na alisema Kabisa kwamba sipobadilisha nitamshtaki. Yule mzee alizungumza maneno mengi, alafu alizungumza kwa jazba na kuumia, na hatuwezi kujua mengine ambayo aliyazungumza mbali na kwenye media. Kwa wengine wanaamini kwamba yule mzee kipindi kile alivyokataliwa kwamba huyu mtoto sio yeye, ni jambo ambalo yani lilimuumiza zaidi, na huenda alizungumza maneno magumu zaidi ya yale ambayo tuliyasikia kwenye media, kwa sababu huyu mzee watu wengi sana walimfuata, wakafanya naye mahojiano na tulimsikia namna ambavyo alivyokuwa anazungumza. Na kitu ambacho kilileta utata ni kwamba ni kwamba miaka yote hiyo kwa nini asifanye nini, asiambiwe, aje kuambiwa mtoto alivyokuwa mkubwa? Sababu siku ile ya Diamond Platnumz, I mean Mama Dangote anazungumza kwenye media, ndio siku ambayo huyu mzee anafahamu kwamba yule mtoto sio wake, jambo ambalo limemuumiza zaidi kwamba kwa nini mtoto mumfiche kwa kipindi hiko na mimi pia mnifiche. Yeye anasema amefichwa, lakini Mama Dangote anasema huyo aliikataa mimba ya yule mtoto tangu mimba hiyo ilivyokuwa ndogo aliikataa. Lakini mzee Abdul anakuambia kwamba yeye alilea ile mimba tangu ina mwezi mmoja mpaka kujifungua kwa yule mtoto, malezi. Lakini Mama Dangote anakuambia tangu mimba mtoto yule aliyemkataa nasari mpaka sekondari hajamhudumia kitu chochote. Kwa ndipo mganganyiko ulianzia hapo na vitu vingine kama hivyo, mpaka pale wakaja kuthibitisha kweli kabisa sie mtoto. Na yule mzee kwa namna ambavyo alivyoumia, watu wanaamini kwamba kuna maneno mengi ambayo magumu sana aliyatoa kwa Diamond Platnumz, huenda kwa sababu mzee alikuwa anateseka sana, mpaka watu walikuwa wanajiuliza maswali kwamba kama wewe baba yako ni kama mtoto wako ni Diamond, kwa nini sasa anaweza kusaidia wengine, anawapa wengine magari, wewe unahangaika na kubeba mizigo? Kwa sababu picha ambayo ilizuaga gumzo ni kipindi kile baba huyu mzee alijitwisha kama kiloba fulani hivi, nahisi ni viatu, kwa sababu anafanyaga biashara ya viatu, alafu anapanda daladala, watu wakapiga picha wakaweka mezani, watu wakajadili, jamani, hivi huyu si baba yake na Diamond Platnumz? Inakuwaje baba wa star mkubwa anakuwa na haso kiasi hiki? Je, ni kitu gani kinachoendelea? Kwa kuna mengi sana ambayo yalikuwa yanaendelea. Mzee anasema kwamba yani mimi nilikuwa najiuliza kwamba ni kwa nini nafanywa hivi, sisaidiwi ikiwa yule ni mwanangu. Kumbe kuna vitu ambavyo walikuwa wanafanya nini, wanavificha. Kwa hiyo hata mara tu baada ya kugundua, yeye ni kama alisema kabisa kwamba ni mtoto agombaniwi, kwa maana kwamba yeye alikuwa anajua yule ni mtoto wake kabisa, kumbe sio. Unaona, ndo kitu kilichokuja hapo. Alafu mtoto ndo akashakuwa vile star, kwa alikuwa analalamika zaidi kwa maana kwamba kule kuna pesa, ndo maana ni matajiri. Kwa hiyo hivyo ngoja tuache namna ambavyo alivyo. Kwa hiyo bado watu wanasimamia hapa hapa kwamba huenda kuna maneno magumu sana ambayo aliyataja yule mzee Abdul, na ndio maana hata Diamond sasa hivi maisha yake yanakuwa ni magumu sana kwa habari ya mziki. Hata kwenye tuzo anaweza akatajwa lakini asishinde. Ehe, tunamuona mara kadha wa kadha anakuwa anashindwa. Kwa hiyo unafahamu, ukipata laana kuna baadhi ya mambo ni lazima yagome, yani kabisa yanagoma kwenda vizuri, hasa ile laana ya mzezi, ya mlezi au mzazi. Unaona manunguniko, yani kuna manunguniko fulani mtoto tu mzazi tu akilalamika juu ya mtoto, jua kwamba inakuwa ni jambo baya sana. Akitoa tu maneno mabaya juu ya mtoto, yani kabisa yanakuwa yanaunda kabisa, yanatengeneza vitu. Kama akikutamkia maneno mabaya, basi yanakuwa yanaleta kabisa ubaya katika maisha yako yote, unaona. Kwa ndo hivyo, the way yule mzee labda alilalamika vibaya kama ni mlezi na mambo mengine kama hayo, kwa hiyo yale manunguniko yakatengeneza laana ama yakaleta laana. Kwa hiyo watu wanamshauri Diamond Platnumz aweze akaombe msamaha yeye pamoja na yule mama, la sivyo mambo hayatoweza kuwa sawa. Unaona, wanasema kabisa kwamba hapana, hii ni laana ya mzee Abdul. Kwa nini sasa Diamond Platnumz, why mara ya tatu? Lakini ukiachana na sababu ya laana, unaona, ukiachana na sababu ya laana, pia kuna watu wengine wanasemaga, kuna baadhi ya watu nimeona kuna watu wamecomment kwenye posti mbalimbali, hasa kwenye hii posti ya Diamond Platnumz ambayo yeye mwenyewe aliandika akasema kwamba yeye mwenyewe Diamond Platnumz aliandika kwa habari ya kuwashukuru watu, the way tuzo alivyonanilia, I mean namna ambavyo ushindani ulivyokuwa, waliompigia kura na mambo mengine kama hayo. Sasa kuna comment ambazo zilimiminika kweli kwenye posti yake. Ilikuwa na comment nyingi sana, kila mmoja akijaribu kusema kwamba hayo uliyoyasema sasa yaanze wewe mwenyewe. Kwa maana kwamba alisema tuanze kusapoti kazi za wenzetu, tuache nini sijui nini. Wengine wametoa sababu ya kwamba Diamond Platnumz kwa sababu ni mtu ambaye ni mtu ni selfish, lakini pia ana wale machawa wale ndio wanaompotosha zaidi kwa namna moja ama nyingine. Kwa hiyo mambo yamekuwa ni mengi, ni mengi, ni mengi sana mara baada ya Diamond kukosa hiyo tuzo. Watu wameenda mbali zaidi. Kuna vitu vingi sana ambavyo wameviandika baada ya Diamond Platnumz kuandika kwamba kupitia tuzo hii nimeona ni kiasi gani Watanzania tuna umoja, upendo, kuthamini vya kwetu. Na washukuru sana kila mmoja wenu kwa upendo mkubwa mlionionyesha.
Ni faraja kuona dunia inapotaja nchi zenye wanamuziki bora, Tanzania inatajwa. Ni jambo la kumshukuru Mungu na naamini wakati mwingine tutaibeba. Nitafarijika kesho na kesho kutwa. Hapa sasa nitafarijika kesho na kesho kutwa, msanii mwingine pia akiwa katika jambo la kuwakilisha taifa, tumpe nguvu kama mlionipa. Hapa sasa ndo watu wakacomment kwenye hiyo nguvu hiyo kama mlionipa. Unaona, mwingine alisema kwamba anza kuwapa nguvu wewe pia. Mfano, wanapotoa kazi mpya uposti, na wanapotoa kazi mpya wape nafasi wa trendi. Ikiwa unajua wewe tayari una nafasi, tengeneza njia za nafasi kwa wengine pia. Kuwa top in, I mean, kuwa ni top ni ndoto ya kila mmoja, ila si kwamba ukitoa kwa nafasi kwa wengine ndio hautokuwa top. Unaona, then akamalizia hongera kwa kuwakilisha nchi, kwa maana kwamba pale alivyosema tu support wengine, mtu mwingine akitajwa basi onyesheni ushirikiano kama alivyotoa mimi, mlivyoonyesha kwangu ushirikiano. Ndo hapa huyu anasema kwamba wape nguvu wengine. Unafahamu issue ambayo ilitokea siku za hivi karibuni baada ya hawa mastar Bongo Flava hawa wa kiume hawa kutoa nyimbo kutoa nyimbo mfululizo, alafu ndani ya siku moja akiwemo Diamond, lakini akiwemo Alikiba, tukamwona pia na Harmonize, namna ambavyo ushindani ulivyokuwepo. Watu wengi wakamrushia lawama Diamond Platnumz. Kwa hiyo hivi ni visababu ambavyo watu wengi sana wanasema vinamtengenezea Diamond Platnumz kutokupata hata nafasi hii, kwa sababu wale watu wanafuatilia huko ulipo Tanzania kwako unaishije. Na ndio maana hata kwenye ile list ya Forbes wengi sana walizungumza, kama Mange Kimambi sema huwa wanatazama hadi nini, hadi the way lifestyle yako unaishije, sio mziki tu, huwa anatazama vitu vingi sana, unaona. Lakini huyu hapa mwingine alimwambia Diamond Platnumz, huo umoja unaosema haukuwepo kama unavyosema. Kupitia hii funzo inabidi upate funzo. Ongea na machawa wako. Machawa wako baadhi wanakuaga na mashabiki na wasanii wenzako. Wewe tayari ni star na hilo halipingiki kwa sasa, hakuna kama wewe. Tengeneza mshikamano, epukana na watu wanaoharibu mshikamano, ili hii itakutengenezea heshima zaidi na kuweka pamoja zaidi na Watanzania wote. Kuhusu siasa, ukipata dili piga pesa, lakini kuwa katikati, usionyeshe wewe ni muumini wa wanachama gani. Ikifikia wakati kuna jambo linahitaji kupaziwa sauti, haijalishi kama wanaopaziwa sauti ni serikali, paza sauti kwa ajili ya wananchi. Hawa ndio waliokupandisha na hawa ndio unatakiwa uwe upande wao siku zote. Unaona? Kwa hiyo alisema hivi kwa habari ya kwamba unafahamu hata jinsi ambavyo baada ya Diamond Platnumz kutajwa, wale kwa upande wa siasa kuna watu wengine kutoka chama kingine wao walikuwa wanapinga sana Diamond Platnumz asipate tuzo na apate Burna Boy, na ni kweli limekuja kutokea kweli Diamond Platnumz hajapata, amepata yule kule. Kwa hiyo anajaribu kumwambia kwamba uwe na usawa, usishabikie tu sehemu moja, nenda sehemu zote zote, kwa sababu wewe tayari yani umefika level fulani hivi ambayo hutakiwi kuegemea upande mmoja na mambo mengine kama hayo. Kwa hiyo mambo ni mengi sana, kila mmoja akitaja sababu za kwa nini Diamond Platnumz amekosa tuzo. Lakini nikijaribu kwenda kwa sehemu nyingine, kuna huyu hapa Lemutuzi aliandika hapa, akaandika bravo, my hero, the king of pop in Africa, Diamond Platnumz. America in a capitalist nation haijawahi kufanya anything ambacho hakipo kwenye maslahi yao. Aliyekushinda na wimbo ambao unatumika kwenye biashara ya wahusika wa BET. So wala hahitaji PhD kujua kwamba kwa nini haukupata tuzo. Wanachojali ni biashara zao. Kati ya nyimbo za Diamond na aliyemshinda na aliye, I mean, kati ya nyimbo za Diamond na aliyemshinda ni nyimbo za aliyemshinda ndizo zina faida kwao. Warner Music Bros. Na ndio maana ya kushindwa kwa Diamond, hakuna sababu yoyote tofauti. Na niliwahi kusema na ninarudia tena, kushinda kwa wimbo katika mashindano yoyote USA ni matokeo ya mauzo ya ule wimbo, full stop. Nafasi ya Diamond kutoboa big time kimataifa ulikuwa na ule wimbo Hallelujah uliopigwa marufuku na Basata. Fundisho ni kwamba kama wasanii wetu wanataka kutoboa kimataifa, waelekezee nguvu zao kimataifa. Kwa mfano, waingie mikataba na makampuni ya kimataifa ya promotions na wabadilike na kufanya mambo ya kimataifa. I mean, nyimbo za aliyemshinda Diamond zinapigwa sana katika radio za USA na Ulaya as opposite na nyimbo za Diamond. Narudia guys, kushinda kimataifa haitokei kwa bahati mbaya, ni matokeo ya kazi kubwa ya kuwekeza kimataifa. Management ya Diamond inatakiwa sasa kukaa chini na kutafakari walipokosea, ili mbele ya safari tusirudie makosa. Diamond hakushindwa kwa sababu yoyote tu zaidi ya mziki wake kutokuuza sana kimataifa. However, Diamond bado ni my hero, Tanzania wa kwanza kutuweka kwenye ramani ya muziki duniani. Diamond aache kupoteza muda mwingi na wapiga kelele hapa Bongo, ajikite kuwekeza kimataifa. Mungu ibariki Tanzania, amen. Alimalizia hivyo. Kwa hapa naye ametoa sababu zake za kwa nini Diamond hakuweza kushinda hiyo tuzo. Amezungumza kwa habari ya kwamba Diamond apige kazi na ajiweke mbali na wapige kelele, lakini pia amezungumza kwa habari ya kwamba management ya Diamond iangalie namna ambavyo itafakari kwa makini kwamba namna ambavyo hata huyo Burna Boy alivyotoboa ni kwa sababu nyimbo zake zimeleta faida sana kule. Kwa hiyo naye pia ajaribu kutafuta, ajiingize kwenye makampuni ya kimataifa kwamba nyimbo zake basi ziweze kusikika sehemu mbalimbali kwa namna moja ama nyingine, ili aweze kutoboa kimataifa. Yani nguvu aelekezee kimataifa, ni mikataba yani ya makampuni ya kimataifa, promotion na mambo mengine kama haya. Lakini Diamond Platnumz alisaini deal na Warner Music, kitu kama hiko kipindi cha kati hapa, kwa maana kwamba basi tarajia hivi karibuni naye nyimbo zake zitakuwa zinapigwa worldwide huko labda na mambo mengine kama hayo, kutokana na hiki ambacho amezungumza Lemotos. Mambo ni mengi jamani, kila mmoja akijaribu kuhalalisha sababu yake, lakini ishu kubwa ndo hiyo. Wengi sana wanasema kwamba ni laana ya mzee Abdul, kwa hiyo aende pale akaombe msamaha kwa yote ambayo yametokea, hata kama hakuwa baba yake mzazi, asingeweza kumweka katika situation ile, katika hali ile ya kuhaso vile na ila nazo, japo kwamba Dangote anasema alikuwa anasaidiwa sana. Naamini Darling alikuwa anaenda pale anaomba pesa, pesa zinatoka. Kwa hiyo sio kwamba alikuwa asaidiwi, alikuwa anasaidiwa, sema tu ndo ile roho ya, na vile ambavyo alikuwa anaanika mambo kwenye mitandao ndo jambo ambalo yeye wale watu waliofanya wapate hasira zaidi. Anyway, mimi sielewi kwako mtazamo wako ni upi, nawe uko upande wa tabia za Diamond Platnumz, selfish na mambo mengine kama hayo watu wanavyosema ndo zilivyomfanya akose tuzo, ama ni brand yake, I mean kwamba yani bado kimataifa mziki wake haujafanya vizuri, ama ni sababu ya laana kwa mzee Abdul kwamba naye pia anapaswa aende kaombe msamaha. Utadrop comment yako kuniambia, lakini kwa habari nyingine zaidi endelea kutufuatilia kwa kusubscribe channel hii. Sina la ziada, Mary Joseph, nikutakia wakati mwema.